Maadili ya kiongozi mbele ya wale anaowaongoza. Maana yake kama ni kiongozi wa idara, kiongozi wa kanisa, kiongozi wa nini, wa zoni, unatakiwa uwe na maadili gani kwa wale watu unaowaongoza? Maadili ya kiongozi mbele ya watu anaowaongoza. Sema amen. Sasa tuanze Wakorinto wa pili. Twende Wakorinto wa pili, Wakorinto wa kwanza samani. Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa pili. Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa pili. Naomba nisaidie kusoma kwa haraka kwa sababu muda wangu umekwenda sana.
Biblia inasema
Ndio.
Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2.
Ndio.
Biblia inasema, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu
Niliamua nisijue neno lolote kwenu
ila Yesu Kristo naye amesulubiwa.
Ndio. Amen. Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Huyu ni kiongozi Paulo anawaandikia Wakorinto. Anawaambia siku mambo mengine yoyote yale ninayetaka kwenu Yesu Kristo ambaye amefanya nini? Amesulubiwa. Kwa sababu injili ya Yesu kusulubiwa ilikuwa ndio injili kuu ya kipindi cha kanisa la kwanza. Ninachotaka kusema ni nini hapa? Ni kwamba kiongozi unapaswa kuwa na mahusiano mazuri na wale unaowaongoza, lakini mahusiano yenyewe yawe katika viwango vya kimungu. Sijui kama unaweza kuandika maneno haya. Uwe na mahusiano mazuri na wale unaowaongoza, lakini hayo mahusiano yawe kwenye viwango vya kimungu, si vinginevyo. Havikuhusu kujua umekula nini, umepika nini, una mboga gani, ugali na au wali ndio umekula jana. Havikuhusu wewe kiongozi kwa yule unayemuongoza. Kuna mambo ya binafsi na mambo ambayo wewe kiongozi yanakuhusu. Kumjua Yesu ndani yake ni kujua maisha yake ya kiroho, kufuatilia maisha yake ya kiroho. Sasa ngoja nieleze, kuna mambo kama matano hivi ambayo nilitaka niseme yanayomhusu kiongozi mbele ya watu wanaowaongoza. Jambo la kwanza, andika: usitembelee watu kwa sababu una njaa. Kama mtumishi wa Mungu, kama kiongozi, kama wewe unaisimamia idara, unasimamia zoni, unasimamia kundi fulani, jitahidi sana usimtembelee mtu kwa sababu ya nini? Kwamba saa hizi nikifika kwa fulani nitakuta angalau vimeiva. Hilo ni kosa kubwa sana. Labda kama wewe ni kiongozi, kwa mfano kama mimi ni mchungaji mahali hapa na ninaishi labda Bonyokwa, naishi Bonyokwa au naishi Morogoro au naishi Kibaha, mbali na mahali kanisa lilipo, na katika washirika kuna mmoja alishaniambia akasema, mchungaji, ukiwa unakuja njoo huo unakula nyumbani. Si mnasikia hiyo ni tofauti. Usiwe unaondoka na njaa yako, njoo Wewe unakuja kula nyumbani bila mimi mwenyewe kwenda kumuomba, naomba unifanyie, unisaidie niwe nakuja kula kwako. Yeye mwenyewe aguswe kwamba naomba uje ule kula nyumbani. Unapotoka huko, kabla ya kurudi, jitahidi kidogo tulichonacho tuchangie mchungaji. Hapo kanifungulia mlango. Nikienda kwa ajili ya kula, ni yeye kanifungulia mlango, lakini sio mimi niende hodi, karibu, bado havijaiva. Sasa hapo nakuwa nimeenda kinyume na maadili. Jamani, amen. Kama washirika hawakuoni wakaukaribisha nyumbani na wanajua unatoka mbali na unatakiwa kusafiri kurudi, basi kufa na tai shingoni. Mungu atafanya njia nyingine. Unapokwenda tena, andika hii point pale pale chini ya namba 1. Andika, unapomtembelea mtu, mpeleke Yesu Kristo kwake, sio tumbo lako. Unapomtembelea mtu, mpeleke Yesu. Yesu Kristo ndio mpeleke kwa huyo mtu, sio upeleke nini? Sio upeleke tumbo lako. Jamani, amen. Nasema tena amina. Jambo la pili, jiheshimu unapokuwa nyumbani kwa mtu unayemuongoza. Jiheshimu unapokuwa nyumbani kwa mtu unayemuongoza. Jiheshimu unapokuwa nyumbani kwa mtu unayemuongoza. Nafikiri watu wengi tukipata wageni huwa kuna lugha ambayo huwa inazoeleka kusemwa, lakini sio kweli. Huwa mtu anakuambia karibu sana, jisikie nini? Jisikie nyumbani, jisikie nyumbani. Na kweli kuna mwingine anajisikia nyumbani, nyumbani kwake jinsi anavyofanya ndiye anataka ajisikie na huko ugenini. Hilo ni kosa. Usijisikie kama nyumbani kwako, jisikie huko nyumbani kwa mwingine. Jamani, amen. Kuna sehemu mbili, kama ni mgeni ni marufuku kuingia. Hata kama unajisikia nyumbani, sehemu ngapi? Mbili, marufuku wewe mgeni kukanyaga bila ruhusa, tena ruhusa kubwa haswa. Na sijui itaanzaanzaje. Jambo la kwanza, kama ni mgeni, usiingie chumbani kwa mwenyeji wako, wala chumba chochote mpaka uonyeshwe chumba gani uingie. Unaweza kwenda mahali kumbe wamepanga ulale sebuleni, wewe tayari unaanza kuuliza, ndio chumba changu hiki, eh? Naweza nikaingia kubadilisha nguo, niingie, ni humu? Haya kuhusu, tulia. Jamani, Bwana tusaidie sana. Mimi katika safari zangu za Injili nimejifunza vitu vingi sana na vimenipa uzoefu wa mambo haya. Kuna mahali pengine unaweza ukauliza uliza ukaondoka, hata kama una huduma nzuri, huduma yote kaonekana imepwaya kwa sababu kujiheshimu. Jamani, mnanielewa vizuri? Kujiheshimu mahali ni jambo la maana sana. Jiheshimu. Sehemu ya kwanza ni chumbani, sehemu ya pili jikoni. Usiwe mgeni alafu mara kwa mara yani unataka uingie jikoni au uchungulie chungulie jikoni, kipi kinaendelea. Utasema jamani, huyu mgeni tuliyempata sasa ni balaa. Kwa ni vizuri kujiheshimu.
Hata kama umekaribishwa ndani sebuleni, usifike unakaa bila kuonyeshwa ukae wapi. Ni moja ya kujiheshimu. Unajua kuna miji mingine, hata na mimi kwangu nina kiti changu maalum sebuleni ninachokalia, hata cha nje nina kiti changu maalum. Sasa wewe ni mgeni, karibu bwana, karibu sana, jisikie nyumbani, unajipeleka kwenye kiti changu nitakuinua. Kwambia mpendwa, hapo penyewe sogea huko. Utajiona aibu mwenyewe. Labda ukute watu wenye nyuso za aibu aibu ndia ataumilia moyo, jamaa changu kabisa. Lazima tukubali kwamba ninapokwenda kwa mtu, hata kama ni mshirika wangu, hata kama ninamuongoza mimi, lazima nijiheshimu. Pale ni kwake. Jamani, sinaeleweka vizuri? Usijifanye mimi ndiye kiongozi wako, nitakupangia. Mpangie kanisa ni kwake, nyumba kwake ni utaratibu wake mwenyewe. Akiamua kukalisha kwenye kigoda sawa, nitakaa kwenye tofali sawa, kwake kapanga. Usipeleke sheria za nyumbani kwako nyumbani kwa mtu mwingine. Jamani, naeleweka vizuri? Hapa ninawafundisha, kesho kesho kutwa utakutana, uwe tayari kujihadhari. Unapokwenda kwa mtu, fanya nini? Fanya nini? Fanya nini? Fanya nini? Jiheshimu. Sio wanamenya embe pale, unaanza nikatie kipande. Nilikuwa nimemisi kweli maembe, nikatie kipande. Jamani. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Andika, jiheshimu wakati wa chakula. Unapomtembelea mtu unayemuongoza, jiheshimu pia wakati wa chakula. Jamani, Bwana asifiwe. Miji mingi, hata kama sio yote, huwa kuna wanapanga chakula kama kwenye meza, kila mtu anajisevia. Si ni sawa? Kila mtu anajisevia. Sasa chakula kimewekwa pale, labda ni wali, samaki, nyama kidogo, mboga za majani. Kwa kanuni, kama mtumishi, kama kiongozi, usijaze rumbesa, usipakue chakula kingi wakati na wenzako subiri. Kwa kawaida miji iliyo mingi, mgeni anayekuwa amefika ndiye anapewa sahani aanze kupakua, si ndio? Mgeni karibu, karibu, chukua sahani, chukua tu, pakua tu, chukua tu mgeni, chukua. Na unasema nimeviona na hiki chakula, la, nilikuwa nimekimisi kweli, mayai. Mko watano na mayai matano, wewe unachukua matatu, unawaachia mawili. Watakupiga jicho hilo. Wanasema huyu mgeni hata siku nyingine baba usimlete. Wewe umeshapewa sahani, hotpot unaiona hivyo. Unapakua mpaka unashindilia na kile kinini cha kupakulia unashindilia. Unachukua maharage mpaka unashindilia. Ni kuto kujiheshimu. Wakati wa chakula jiheshimu. Jamani, amina. Ninazungumza vitu vya uzoefu kwa sababu ni vitu ambavyo pia nimeviona. Nimeviona mahali mahali. Pakua chakula cha wastani, kisiwe kidogo sana, kisiwe kingi sana. Na utaona mazingira, utasoma mazingira ya chakula. Acha wenyeji wako wapakue vingi wanavyoweza, lakini wewe kama ni mgeni, pakua tu kidogo cha wastani, kisiwe kidogo sana na kisiwe kingi sana. Si inaonekana ni vitu vidogo vidogo hivi, lakini ni vya muhimu sana kwa mtumishi wa Mungu, vitu vya muhimu sana. Okay, labda sio kujipakulia, mmepangiwa wote, labda ni ugali huko kwenye sinia na mboga ziko pale.
Kula pole pole. Mnachangia kula pole pole, sio mashindano. Hata kama una njaa, umefunga wiki nzima, umeenda ugenini, mega tonge, potezea hata kwa kulikanda kanda hivi, si ndio? Potezea kidogo, unalikanda kanda hivi, alafu chovya. Hata kama kingekuwa na chumvi nyingi au mafuta yamezidi, kausha. Usianze kusema mama, mama, ulienda kwa kweli hapa chumvi nyingi. Si unamdhalilisha mwenyeji hapa. Ni afadhali wewe umepungua unasema mimi sijui kwa nini ni siku hizi napendaga chumvi nyingi, unaweza kupata chumvi kidogo niongeze nafuu. Lakini unasema chumvi nyingi jamani, aziliki hizi mboga. Wakati wenyeji wako wanakula hizo hizo. Ni makosa. Ukikata tonge usijaze mkono. Jamani, nawafunda watu wangu hapa. Kuna mwingine unakuta, niliwahi kupokea mgeni huko Kigoma miaka hiyo, anakata tonge analiweka kwanza lingine hapa, alafu anakuwa analipunguzia hapa, ndio anakula sasa. Nikasema hivi vituko ni vya mwaka hivi. Nikwambie, kama ni mtumishi pale umejishusha thamani mbele ya yule unayemuongoza. Yule unayemuongoza tayari anakuona wewe ni hamna lolote, huyu jamaa huyu hafai. Wakati kisa kimetokea nyumbani tayari amesha kudisgrade, amekushusha viwango. Kama unanielewa vizuri sema amen. Sema tena amen. Lakini pia chakula kikiisha, ukimaliza kula na unachungulia pale, hawajakuambia pakua tena, usidai chakula. Unanisikia ninachosema? Au unachungulia hotpot, chakula kimeisha, unasema mama, hakuna kingine. Naona kama nilikuwa sijashiba shiba vizuri. Usidai nyongeza. Jamani, hivi vitu mnaweza mkaviona kama sio vya kiroho, lakini vinaharibu utumishi wa watu wengi. Mimi ninayetoka Kigoma ninajua kuna watumishi wengine wamefika mahali wamedhalilika, huduma yao imedhalilika, utumishi wao umedhalilika, uongozi wao umeonekana haufai kwa ajili ya vitu vidogo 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 kama hivi. Mungu atusaidie ili tuweze kujiheshimu kama watumishi wa Mungu. Sema amina. Lakini jambo lingine, sijui kama mnaandika hivyo vitu au ninaenda haraka. Pointi ya tatu katika kujiheshimu wakati wa chakula. Pointi ya tatu. Pointi ya kwanza nimesema usipakue chakula kingi au kichache, weka cha wastani. Lakini pointi ya pili, usidai uongezewe chakula. Pointi ya tatu, hata kama chakula kingekuwa kitamu namna gani, kula na usilambe vidole. Jamani, amen. Mnanielewa vizuri? Mmeshawahi kuona mtu ameshamaliza kula na haifai kabisa. Mwingine ndiye amepewa chakula hicho kitamu, anaanza kukombereza kwenye sahani. Mama ubarikiwe kwa kweli. Unakombereza mpaka kwenye sahani, unalamba mpaka kidole cha mwisho na kipitisha hivi. Ni aibu. Na kwa uhakika kiongozi Wa namna hiyo hafai kuwa kiongozi ndani ya PCCT. Maana yake ni wa kutudhalilisha, anaweza kutuaibisha dakika yoyote. Jamani, amina. Hata kama chakula ni kitamu, pamebaki urojorojo kwenye sahani, usiweke sahani hivi, unalamba sahani, makosa. Amen. Lazima uwe ni mtu unajiheshimu. Chukulia kawaida tu, hata kama ni kizuri, washukuru mwishoni, nashukuru kwa chakula kizuri. Kifupi, sio uanze kukifagilia masaa mawili. Sema chakula ni kitamu, nashukuru sana, kiko viwango. Hata kama ulisikia chumvi lizidi kidogo, na washukuru tu hivyo hivyo, sio kwamba uonyeshe mapungufu yao. Namba 4, ninaenda haraka vizuri, nafikiri muda unanitosha. Namba 4, kiongozi, ndani ya mabano andika mtumishi, hupaswi kula chakula hadharani. Hupaswi kula chakula hadharani. Mkato, isipokuwa kama ni lazima sana. Hupaswi kula chakula hadharani isipokuwa kama ni lazima sana. Weka kituo, andika hivi: jitahidi kula ukiwa sehemu ya kujisitiri. Jitahidi kula ukiwa sehemu ya kujisitiri. Hili jambo nimekuwa nikilisema sana ninapoongea na viongozi. Hivi mlishawahi kumuona hata mkuu wa wilaya? Tuache tu mkuu wa wilaya, hata wa serikali ya mtaa tu hapa anatembea na mua barabarani. Mlishawahi kuona? Labda huko vijijini kwenu pengine, maana na wao hawajafundwa. Sasa itakuwa kituko umkute ni mtumishi wa Mungu anatembea na mua, yuko anakula barabarani, au karanga ameweka mfuko huu, maandazi mfuko huu, anachomoa anakula, anarudisha, anachukua karanga mbili tatu anarusha. Haifai. Sisi Biblia inatuambia ni barua inayosomwa na watu wangapi? Watu wote. Unajua kuna mambo yanaweza kufanywa na jamii, jamii isishangae, lakini ukifanya wewe mtumishi wa Mungu watu wanashangaa. Na wewe inakuwa hivi. Sisi ni watu ambao tunatakiwa kujiheshimu sana. Mbingu tuheshimu, lazima tutengeneze mazingira na watu watuheshimu. Sema amina. Nasema tena, sema amina. Jihadhari usile ovyo ovyo barabarani, usile njiani kama una njaa. Na hapa hapa nimesha wakuta watu wanakula barabarani, watumishi wa hapa hapa. Sitaki tu kuwataja majina, lakini kiwasema hamwezi kukataa, maana nishakutana live hivi hivi. Mpaka mwingine nikamwambia inaonekana una njaa kweli. Haya, haifai. Chukua kitu unachotaka kula, nenda mahali kaa kula. Kama unawahi mahali, nenda fika kula.
Lakini kula njiani unatembea si adabu, sio nidhamu, sio tabia nzuri. Jamani, naeleweka vizuri? Sio heshima. Sisi lazima tujiheshimu. Na unajua ukitaka kuheshimiwa, jiheshimu kwanza mwenyewe. Labda nimepita kwa pastor akanipa ndizi, naanza kutembea na barabarani na kula, nimeshikilia ndizi. Hata wakati mwingine anasema mzee umejichafua, kuna vilivyodondoka hapo. Watumishi wa Mungu, naeleweka vizuri? Chukua chakula chako, tafuta mahali fulani, hata kama ni kwa jirani, omba, naomba nikae nile kwanza. Au kama unakimbilia, unawahi kanisani, umenunua maandazi yako mtaa pale msikitini, karibu na msikitini, wakufungie vizuri, tembea nayo, umeyashikilia. Ulie wapi? Kanisani. Zoezi linafanyika hapa, kaingie mle ndani kula. Au unaona kule ndani hapa faingia huku kula, tosheka, alafu ndipo uingie jiunge na wengine. Sio unachomoa ndazi moja moja unakula barabarani, alafu unaitwa kiongozi kanisani, unatuaibisha PCCT wote, tunaonekana wote tunafanana na wewe, kumbe wewe ni tofauti na wengine wote. Jambo la tano na la mwisho, andika: usiwe na tabia ya kujibizana na mtu unayemuongoza. Usiwe na tabia ya kujibizana na mtu unayemuongoza. Hapa anaposema kujibizana na maana ya kufanya ubishi. Kufanya ubishi. Anasema hapana, wewe unasema ndio. Anasema ndio, wewe unasema hapana. Mnajibizana, mnabishana, mnavutana kwa maneno, ni makosa. Ukiwa kiongozi, tamka ule ukweli mara hii. Ikizidi sana, rudia mara ya pili, nyamaza. Yule kama tapinga tapinga tapinga, kesho ukweli utajulikana. Wewe kiongozi, simama kwenye maneno yaliyonyooka. Maelezo yako yawe yamenyooka, na usiseme kwa kukurupuka. Tafakari, nataka kusema nini, na ukiseme kwa kumaanisha. Ukiona yule unayemuongoza au wa chini yako anataka kubishana, wewe usibishane, nyamaza, abishe yeye. Labda maelezo zaidi peleka kwa kiongozi aliyeko juu yako zaidi, kwamba mimi naona fulani nimemweleza hivi, ni kama ana roho ya ubishi. Mungu atusaidie. Tabia ya kubishana bishana. Mwenyekiti wa kwaya anasema hivi, mwalimu wa kwaya anasema sio hivyo, haifai. Amen. Jitahidi sana sana sana, tusiwe watu wa kujibizana jibizana maneno maneno tu maneno maneno tu kujibizana jibizana, tunaondoa baraka na upako ndani ya maisha ya mtu. Eleza tu ule ukweli, tulia. Ukiona nabisha, unaona kuna umuhimu wa kuweka msisitizo, sisitiza, lakini usionyeshe kwamba mnajibizana, mnasutana. Hicho ni kinatumika sana, kusutana. Tukifanya mambo haya matano, haya mambo matano kwa watu tunaowaongoza, watatuheshimu. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba turudie kwa haraka kidogo. Jambo la kwanza tumesema ni nini? Kwa sababu na njaa. Unapomtembelea muongoza, usipeleke tumbo lako, peleka nini? Peleke Yesu Kristo.
Jambo la pili, ndio unapokuwa nyumbani, nimesema kuna sehemu mbili ambazo hutakiwi kuingia. Mnazikumbuka? Wapi na wapi? Chumbani na jikoni. Na kama umeonyeshwa chumba chako cha kulala, iwe ni hicho hicho tu, jicho lisiende kwingine. Jambo la tatu, jiheshimu wakati wa nini? Wa chakula. Pointi ya kwanza nikasema usifanye nini? Weka cha wastani, usiweke kingi wala kidogo, usipakue hata kama una njaa ya kufa mtu. Jiheshimu. Pengine kuna watu hapa moyoni wanasema askofu angepunguza makali kwa hili, maana sisi ndio zetu. Ukija kwangu kipakua rumbe sasa, nitakwambia ndugu, sinisha kufundisha. Au kapakua tudogo na kuambia sinisha kufundisha. Weka cha wastani, sio ushindilie. Uangalie na wenzako na wao wanahitaji kupata. Jamani, si sawa? Unakuta sisi tuko watu watano na tunataka kunywa chai, maandazi yaliyoko kwenye bakuli ni 10. Yaani unashindwa hata mahesabu ya haraka haraka tu. Kama umekuta maandazi matano na tumekaa maandazi 10 na tumekaa watu watano mezani au watano kwenye familia, unatujua. Kwa sheria unatakiwa uchukue maandazi mangapi? Mawili. Ukichukua matatu, maana yake kuna mwingine atalazimika kula hili mmoja, na kila mmoja kwa ajili yako atasema mtumishi huyu mahesabu yalimpiga chenga. Kwa lazima twende, tunaenda kwa roho lakini na kwa akili pia. Lazima na akili ifanye kazi. Lakini pia wakati wa chakula usidai kuongezewa kingine, si ni sawa? Na nikasema usifanye nini? Usilambe-lambe vidole hata kama chakula ni kitamu. Hayo ni maadili. Kitamu namna gani? Au unakunywa michuzi mpaka na kudondokea. Kaushia tu. Kama kuna kijiko unaweza kuchota na kijiko ukanywa kama supu. Lakini kama hamna kijiko wetu unashika bakuli unaanza kujishushia, sio maadili. Jamani, amen. Jambo la nne,
Kiongozi hapaswi kuepuka kuwa kama amelala
ndio
jitahidi kula ukiwa sehemu ya
jamani, maelezo si yanaeleweka vizuri. Jambo la tano, msijibizane, jiheshimu, uwe na mipaka katika kusema. Kimwambia yule unayemuongoza ukaona hajakuelewa, basi ujue hajakuelewa, na inakuwa ngumu kutumika na mtu ambaye hajakuelewa na hataki kukuelewa. Mungu awabariki kwa neno hili, amina. Karibishe kwa swali hapa.